Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa mbalimbali katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Viongozi walioapishwa na Rais Dr. Shein katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar ni Fatma Gharib Bilal ambaye ameapishwa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto.
Fatma Gharib Bilal, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mwingine aliyeapishwa ni Abdallah Hassan Mitawi kuwa Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais.
Mimi Abdalla Hassan Mitawi naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, na kwamba kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said pamoja na mawaziri. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, washauri wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali na familia. Katika maelezo yao, viongozi hao mara tu baada ya kuapishwa wameahidi kutekeleza majukumu yao.
Nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuniteua na kuamini kwamba nitaweza kuifanya tena kazi hii ya ukatibu mkuu katika wizara hii. Natarajia, najua kuna changamoto nyingi. Changamoto sasa inatukabili kubwa katika wizara yangu ni suala la uzalishaji kwa watoto na wanawake na suala la ajira hasa kwa vijana. Kwa hivi hili tutalifanyia kazi kwa hatua zote kuhakikisha kwamba suala hili tunalifuatilia kwa ukamilifu.
Kwanza nashukuru kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa Rais na taifa ilonipa. Najua kwamba changamoto ni kubwa kwa sababu ni wizara kubwa. Kama unavyofahamu kwamba wizara ya makamu wa pili wa rais ndio wizara ambayo inasimamia shughuli za serikali. Ni wizara kubwa, ina idara na taasisi zaidi ya 15. Ni wizara ambayo ndio inahusika na masuala ya uratibu wa shughuli zote za serikali. Ni wizara ambayo ndio inashughulika na masuala ya utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini ni wizara ambapo ina baraza la wawakilishi, lakini ndio wizara yenye mambo mtambuka mengi zaidi.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.